Mtazamaji, ni makala maalum na muhimu kabisa zinazolenga kuangazia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya uvunaji maji ya mvua na kuyatunza, iwe katika visima virefu au mabwawa yasipotee, na hatimaye kuchangia vyema katika upatikanaji wa maji kwa wananchi, hasa wakati wa ukame ama katika maeneo yenye uhaba wa maji.
Ndugu wananchi, kila mmoja wetu hapa anatambua kwamba maji ni uhai na tumewasikia viongozi wa dini wakisema hayo, na maji ni jambo muhimu sana kwa viumbe vyote vinavyoishi katika dunia hii. Kwa msingi huo, bila shaka hakuna uhai pasipokuwa na maji. Sasa umuhimu wa maji vile vile unajionyesha katika maeneo ya uwezeshaji wa maendeleo ya taifa, kiuchumi, kiutamaduni, lakini pia kijamii. Kwa kutambua hilo, nchi yetu tangu tunapata uhuru, mojawapo ya malengo yake ni kuinua hali ya maisha ya wananchi kijamii na kiuchumi kupitia maji. Ukiangalia ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 25 pamoja na dira ya maendeleo ya taifa letu ya mwaka 20 mpaka 25 inayotekelezwa kupitia mpango wa miaka mitano mitano, zote zinasisitiza kwamba tuhakikishe wananchi wa Tanzania wanapata maji au huduma ya maji safi na salama kwa kiwango kizuri. Na ilani ya uchaguzi imekuwa mahsusi kutuelekeza kwamba kwa wananchi wa vijijini wapate maji kwa asilimia 85 na wale wa mijini wapate maji kwa asilimia 95.
Kikubwa katika makala haya maalum ni kuonyesha utekelezaji wa dhana ya uvunaji maji nchini kwa faida zifuatazo. Kwanza, kuvuna na kutunza maji ambayo yangepotea. Pili, kuwa na maji ya kutosha kwa ajili ya watu, mifugo na mimea. Tatu, kupunguzia serikali mzigo wa kuchakata na kupeleka maji majumbani na maeneo mengine, na mwisho kutunza mazingira na kadhalika. Wakati mataifa yote ulimwenguni yakitatizika kuzuia ongezeko la joto duniani, madhara ya mabadiliko ya tabia nchi tayari yanadhihirika wazi. Mfano, ukame, mafuriko na vimbunga. Kama utakumbuka na umekuwa ukifuatilia masuala mbalimbali katika nchi yetu, naamini utakubaliana nami kuwa takriban miaka 2 iliyopita nchi yetu, kufuatia mabadiliko ya tabia nchi yaliyoikumba dunia, nchi yetu kama ilivyo kwa nchi zingine duniani, pamoja na sababu zingine zinazosababishwa na wanadamu ama wanajamii wenyewe, ilikumbwa na changamoto za ukame na athari zake. Athari zinazoendelea kutarajiwa ni pamoja na upungufu mkubwa wa unyevunyevu katika udongo, ambapo hali hii inaweza kuathiri ukuaji wa mazao, upatikanaji wa maji na malisho kwa ajili ya mifugo na wanyamapori, upungufu wa kina cha maji katika mito, mabwawa na hifadhi ya maji ardhini.
Lakini niendelee kusema kwamba Dar es Salaam ilitikiswa au nchi ilitikiswa kutokana na hali ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa tunapozungumza mabadiliko ya tabia nchi, ndugu zangu, hii ndiyo hali halisi inayojitokeza na haya ndiyo madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Tunapofika hapa ni rahisi kumwachia Mungu. Mungu hakuleta mvua. Lakini nilipoangalia maelezo ya mtendaji mkuu wa DAWASA, mbali na utashi wa Mungu, jaala ya Mungu, lakini kuna mambo ambayo Watanzania wananchi tunayasababisha sisi wenyewe. Nimeona kazi mbaya inayofanywa kwenye mto wetu, mto Ruvu, lakini na maeneo mengine ya mito. Watu wanajenga mabwawa ndani ya mto, wanachepusha maji kwenda kufanyia kazi nyingine, kwenda kusafishia dhahabu, madini na mambo mengine kama hayo. Lakini zaidi ni kwamba, na hili nitalizungumza mbele, kuna idadi kubwa ya mifugo inaingizwa kwenye mito.
Mifugo hawa, picha aliyonionyesha pale ni ng'ombe zaidi ya 5,000 wamevamia mto Ruvu. Na kwa mahesabu ya mifugo, ng'ombe mmoja kwa siku moja anakunywa lita 45, ng'ombe mmoja siku moja. Sasa ng'ombe 5,000 wanakunywa kiasi gani ndani ya mto Ruvu mpaka kubakie maji yanayoweza kwenda mpaka yafike kwenye mitambo yasafishwe na yaende kwa wananchi? Kwa hiyo Waziri wa Mifugo, pamoja na mazuri yote uliyozungumza hapa, naomba sana mkae muangalie njia ambazo mifugo yenu itakwenda kutulia pahali. Na hii ni kwa nchi nzima, wala sio Pwani, Morogoro na Dar es Salaam peke yake. Ni kwa nchi nzima, mifugo inasambaa ovyo, na hawa nao ndio wanasaidia moja, uharibifu wa mazingira, kwa sababu ardhi wanayoikanyaga mifugo 5,000 kwa mara moja, kama ni ardhi yowevu, ile ardhi inaacha kuwa yowevu na maji yanaacha kutengenezwa kule chini. Lakini kunywa lita 45 kwa ng'ombe mmoja siku moja na mamilioni ya ng'ombe ya nchi hii, huo ni uharibifu mkubwa wa mazingira. Kwa hiyo naomba kipimo chenu cha kwanza kwenye wizara yenu itakuwa ni utulivu wa mifugo ndani ya nchi.
Mtazamaji, ni maneno ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambayo aliyatoa mwishoni mwa mwaka jana alipokuwa akizindua mradi wa maji wa Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambapo katika makala hii tutaainisha baadhi ya maeneo muhimu katika hotuba yake kuhusiana na mada yetu mezani, miradi ya uvunaji maji ya mvua kama njia mbadala ya kupambana na uhaba wa maji ama ukame. Mheshimiwa Rais anagusia swala zima la ukame ulilolikumba taifa miaka miwili iliyopita na anaguswa na hali hii na kuona haja ya kukamilisha maono yaliyokuwepo kipindi cha nyuma, lakini hayakutekelezeka na kubaki katika mipango tu. Lakini leo anamshukuru Mwenyezi Mungu, yupo katika nafasi kubwa na anaenda kutekeleza umuhimu wa kuvuna maji ya mvua ambazo hunyesha katika msimu kama njia mbadala ya kuhifadhi maji ambayo wananchi watayatumia pale penye uhitaji.
Hapa nataka niseme kitu. Katika miaka ya 90 Tanzania hii iliunda kamati ya kuangalia jinsi tutakavyoweza kuvuna maji ya mvua. Na katika kamati ile ilikuwa ya Tanzania nzima, mimi nilikuwa mjumbe kutoka Zanzibar, nilishiriki kwenye kamati ile. Mwenzangu Mfutakamba yuko hapa, naomba usimame wakuone. Tulikuwa kwenye kamati moja, kuna na wengine mabingwa wa maji, kulikuwa kuna mtu anaitwa Rebeka Sabuni na wenzetu wengi wengi, lakini tukiongozwa na muhidrolojia, Kiswahili chake si mtaalamu wa maji, mhidrolojia aliyekuwa akiitwa Rutashobya. Tulifanya kazi kubwa, lakini haikutekelezwa. Tulitoa mapendekezo mengi, lakini hayakutekelezwa. Leo hii namshukuru Mungu kwamba aliniweka hai mimi na wenzangu. Futakamba yuko hapa, nadhani Rutashobya yupo pia, sijui, sina hakika Rebeka kama bado yupo, na wengine tuliokuwa kwenye kamati hiyo, kwamba Mungu ametuweka hai leo tunakwenda kutekeleza yale tuliyoyapendekeza. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa imani yake hiyo aliyotupa, na kwamba lile jambo lilirudi mikononi kwetu wenyewe ambao tulikuwa tunalifanyia kazi, na sasa tusipolitekeleza basi Mungu atatuadhibu sisi wala si mwingine yoyote. Kwa hiyo niwashukuru sana wenzangu tuliokuwa kwenye kamati, na naomba mkanisaidie sasa tuyasimamie yaende yakatekelezeke. Tuchimbe mabwawa, tuvune maji ya mvua. Mvua zinaponyesha Tanzania ni mamilioni ya lita za maji yanapotea baharini. Milioni za lita za maji zinapotea baharini. Tunalia na kuongezeka kwa kina cha bahari, lakini maji tunayaachia yanakwenda. Na yakisha kufika baharini yana matumizi yake kule, lakini hatuwezi kuyatumia huku juu mpaka tuwe na utaalamu maalum wa kutoa chumvi yote Ndio tuweze kuyatumia. Sasa kabla hayakufika baharini, twendeni tukachimbe mabwawa, tuyakinge, tuyavune, tuweze kuyatumia.
Kuangazia haya, shirika la utangazaji nchini TBC limejikita katika maeneo mbalimbali kulingana na mgawanyo wa mabonde ya maji yalivyo kupitia bodi mbalimbali za maji nchini katika maeneo husika. Kufuatia agizo hili la Mheshimiwa Rais kutekelezwa hapa nchini kwa umuhimu wake, si Tanzania tu ambayo inajikita katika utekelezaji wa miradi ya aina hii. Barani Afrika ziko nchi zingine ambazo nazo zimekuwa zikitekeleza miradi ya aina hii ya uvunaji wa maji ya mvua kama njia mbadala ya kuvuna na kuhifadhi maji kwa matumizi ya baadaye endapo itatokea uhaba wa maji, lakini pia njia hii kutumika katika maeneo mengine na hasa yale ya vijijini ambayo bado hukabiliwa na swala zima la uhaba wa maji. Katika baadhi ya maeneo nchini, huduma ama usambazaji wa maji bado ni hafifu au unaweza kusema ni kama bado hauridhishi. Lakini kufuatia juhudi kubwa za serikali ya awamu ya sita, imehakikisha inatizama utekelezaji wa maelekezo ya dunia na ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ifikapo mwaka 2030 kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma ya maji safi na salama. Na hapa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anakiri kuwa hadi sasa serikali yake imefanikiwa kwa kiwango kikubwa katika usambazaji wa huduma ya maji safi na salama kwa wananchi wake, na kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani inaenda kufanikiwa. Mheshimiwa Rais anasisitiza juu ya nia ya serikali yake kuendelea kutoa fedha ili kutekeleza miradi yote ya maji kikamilifu, na hakusita kuwapa kongole watendaji wote ndani ya Wizara ya Maji kwa kazi nzuri na kuwaahidi yaliyo mema.
Ndugu zangu, katika kuhakikisha tunafikia malengo ya kila mwananchi apate maji kama tulivyoagizwa na maazimio ya kidunia, yale malengo ya dunia, tumeagizwa ifikapo 2030 kila mwananchi awe amefikiwa na upatikanaji wa maji safi na salama, kila mwananchi awe anayapata, na si kwa mwendo mkubwa sana, ni kwa mwendo ambao vigezo tumewekewa. Nchi yetu tunajaribu sana na tunajitahidi sana kutekeleza agizo hilo, na kwa kweli kama alivyosema Waziri wa Maji, upatikanaji wa maji nchini tumesogea vizuri sana, tumekwenda vizuri sana. Na hii yote ni kwa sababu ya jitihada tulizoziweka kutokana na vyanzo mbalimbali vya fedha kama alivyoeleza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji ndugu yetu Injinia Sanga. Leo hii tumekusanyika hapa kushuhudia moja ya kile tulichokiahidi kwa wananchi kwa tutatekeleza au tutakitekeleza, ambacho ni ununuzi wa mitambo ya kuchimba visima na ile ya ujenzi wa mabwawa. Kwa hiyo wakati tunajitahidi kuchimba visima na kuangalia njia zote ambazo maji yapatikane, lakini kuna maji ambayo yanapotea. Kwa leo hii tumekabidhi mitambo ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa. Ni imani yangu kwamba Wizara ya Maji itaweza kusimamia jambo hili, na hivyo imani hiyo iwe chachu ya viongozi na watendaji wa wizara na taasisi zake kufanya kazi kwa bidii, uaminifu na weledi ili kutimiza ile kauli ya kumtua mama ndoo kichwani. Lakini nataka niseme kwa kweli, katika miaka miwili hii wanangu wa Wizara ya Maji mmenifanyia kazi nzuri sana. Kazi nzuri sana. Mainjinia na wote ndani ya Wizara ya Maji, wahandisi wote wote, kila field mmefanya kazi nzuri sana. Niwaombe, engezeni jitihada, kwani kumpatia mwanadamu maji ni sadaka na ni sadaka inayoendelea. Kwa hiyo kila mwenye mchango wake kwenye hilo anahesabika kwenye sadaka ile. Niwaombe sana sana, Engezeni juhudi tulikamilishe hili na Mungu atatuona kila mmoja wetu. Niwaahidi kwamba serikali yenu itaendelea kutoa fedha ili mipango mizuri iliyo katika sekta ya maji iweze kutekelezwa kikamilifu. Lakini pia wanasema mcheza kwao ufanyaje? Hutunzwa. Basi huko mbele tutakuja kuwatupia jicho la rehema. Asanteni sana kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Mheshimiwa Rais anaendelea kutaja kuwa uvunaji wa maji ya mvua ili yasipotee kama njia mbadala ya upatikanaji wa maji ni muhimu sana. Kufuatia changamoto za upatikanaji wa maji katika baadhi ya maeneo machache ya mkoa wa Dar es Salaam, licha ya mkoa wa Dar es Salaam kufikia asilimia 94 kwa mujibu wa DAWASA katika suala zima la upatikanaji wa maji, lakini umuhimu wa ujenzi wa bwawa la Kidunda bado uko pale pale, kwani ndiyo suluhisho kwa ukanda wote wa pwani katika suala zima la upatikanaji wa maji yenye uhakika, safi na salama. Na serikali haitakuwa kikwazo katika ujenzi wa mradi huu, kwani inamhakikishia mkandarasi mazingira wezeshi.
Serikali inatambua kuwa mradi huu wa Kigamboni ni wa kupunguza makali tu, lakini suluhisho la uhakika zaidi kwa changamoto ya maji kwa Dar es Salaam ni bwawa la Kidunda. Uwezo wa bwawa hili umeongelewa kwa muda mrefu, uwepo umeongelewa kwa muda mrefu, lakini leo ninayo furaha kuwa hatimaye sasa tunakwenda kujenga bwawa hili tena kwa kutumia fedha za ndani. Mkataba kama mlivyoona umesainiwa na leo mkandarasi amekabidhiwa rasmi eneo utakapojengwa bwawa hilo, na ni matumaini yangu kwamba mkandarasi naye atasimamiwa vyema ili alijenge bwawa kwa viwango tulivyokubaliana. Jumla ya gharama yote ni kama mlivyosikia bilioni 329, lakini tumeshatoa bilioni 100 tayari na nyingine zitakuwa zikitoka jinsi bajeti inavyoendelea. Bwawa hili si la leo na kesho, ni bwawa litakalochukua miezi kama 30 na kulimalizia, lakini ujazo wake pia tategemea jinsi mvua zitakavyokuja. Lakini tukilimaliza kujenga bwawa likijaa, tuna uhakika wa kutokuwa na shida ya maji ndani ya jiji la Dar es Salaam na viunga vya pembeni kwa miaka 3 mfululizo. Ndugu zangu, niagize Wizara ya Maji sasa, kama ilivyosema, kusimamia kwa karibu bwawa likamilike na kwa ubora uliokusudiwa. Aidha, nitoe rai kwa mkandarasi kufanya kazi kwa bidii ili kukamilisha kazi hii ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango vinavyotakiwa. Serikali haitakuwa kikwazo kwa mkandarasi kufanya kazi zake katika mazingira salama, wezeshi na kulipwa kwa wakati.
Utekelezaji wa miradi ya maji kitaalamu huendana na vifaa mbalimbali vinavyohusisha teknolojia kama vile magari ya uchimbaji visima pamoja na mabwawa, vifaa vya utafiti wa maji, lakini pia miundombinu inayojengwa pamoja na kuhusisha vyanzo vya maji vilivyopo. Utakubaliana nami, serikali hutumia fedha nyingi ili kuweza kuboresha upatikanaji wa maji safi na salama. Na vyote hivi kwa ujumla wake vinahitaji kulindwa na kutunzwa. Hili ni jukumu letu sote.
Ndugu zangu, leo hii kama nilivyosema mapema, tumekabidhi hiyo mitambo ya kuchimba na ujenzi wa mabwawa, lakini pia vifaa vya kufanya utafiti kwenye maeneo ya maji. Serikali inatumia fedha nyingi kununua vifaa, kujenga miundombinu na kuimarisha utoaji wa huduma. Kila mmoja katika eneo lake ahakikishe vifaa na miundombinu au mitambo ambayo tumeitoa, lakini na miundombinu itakayojengwa kwamba inalindwa na kutunzwa ili iweze kutumika kama ilivyokusudiwa. Nataka niwaagize wakuu wa mikoa mlioko hapa na wengine wanaotusikiliza, lakini pamoja na wakuu wa wilaya na watendaji wengine, kwa mitambo na vifaa hivi vilivyopokelewa leo hapa mvitunze, kwani bila kufanya hivyo vitaharibika ndani ya muda mfupi.
Na kama mnavyojua vifaa hivi vina garantii, lakini pia vina warranty ambazo mtengenezaji wa mitambo hii ametoa na ana muda maalum. Sasa itachekesha mitambo hii muda mfupi baada ya kukabidhiwa kwenye mkoa tupate taarifa kwamba imeharibika. Zile warranty na zile garantii hazitafanya kazi kwa sababu zina kipindi chake. Lakini mtambue kwamba mitambo hii imegharimu bilioni 35. Fedha ambayo ingeelekezwa kwengine ingeenda kufanya jambo kubwa sana. Lakini tumeamua kununua mitambo kwenda kufanya kazi tuliyoikusudia ya kuchimba mabwawa kama ilivyosemwa hapa. Sio tu mabwawa kwa ajili ya matumizi ya wanadamu kunywa au matumizi mengine na kilimo, lakini mabwawa pia kwa ajili ya mifugo ili kuepusha ule uzururaji, ingawa swala la malisho nalo itabidi wizara mlifanyie kazi. Ndugu wananchi, nitumie wasaa huu pia kuhimiza kutunza vyanzo vya maji. Ni swala tena la mazingira. Elimu ya kutosha itolewe kwa wananchi ili tuendelee kutunza vyanzo vya maji. Kila mwaka, nakumbuka mwaka jana tulikuwa na tatizo hili lilijitokeza kidogo. DAWASA na wenzao wakaingia ndani ya mto Ruvu, wakakuta wananchi wameweka vigingi kuzuia maji kwenda kwenye mtiririko wa kuingia kwenye mitambo, lakini wanayatumia kwa mambo mengine. Inashangaza kuona mwaka huu tena wananchi wale wamerudia mambo yale yale. Sasa niwaombe sana mkuu wa mkoa wa Pwani, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Wizara ya Maji na DAWASA, muangalie kitu gani cha kufanya ili wananchi wale wasirudie maudhi yale yale kila mwaka, kwa sababu yameonekana mwaka jana, yameonekana mwaka huu na ni kwa kiwango kile kile. Kwa hiyo niwaombe sana muwe mnazunguka kwenye huo mto kila sasa hivi na halafu, ili kuhakikisha wananchi wale hawarudii makosa yale yale. Nasema hivi kwa sababu maji hayana mbadala. Tukikosa maji kwa sababu yoyote ile, hata kwa matendo yetu wanadamu, lawama ni kwa serikali, na hatuoni vitendo tunavyovifanya, hasa tunaoishi mjini. Tunaishi mjini na hatuoni mazingira yanayotokea kule nyuma. Kwa hiyo kasoro ndogo ikitokea kwenye maji, kwenye umeme, lawama ni kwa serikali. Kwa hiyo niombe sana tufanye kazi wote kwa pamoja, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, viongozi mbalimbali mlioko katika maeneo mbalimbali, tufanye kazi kulinda vyanzo vya maji ili kusiwe na shida ya maji wala kusiwe na shida ya umeme. Mawili yote haya ni kutokana na kuharibika kwa mazingira yetu.
Ili nchi yetu kuwa na uhakika wa upatikanaji wa maji safi na salama, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Mwanamama Jemadari Daktari Samia Suluhu Hassan imeamua kujikita katika utekelezaji wa pamoja wa miradi ya uvunaji maji kwa njia ya visima virefu na njia ya mabwawa. Kufikiwa kwa hatua hii ni muhimu sana kwa nchi yetu. Lakini kwa bara la Afrika, zipo baadhi ya nchi za Afrika zenye utajiri wa uvunaji maji ya mvua. Nchi hizi zinazotekeleza miradi hii na zimefanikiwa kwa ukubwa wake ni kama vile Botswana, Ethiopia, Kenya, Malawi, Msumbiji, Uganda, Zambia na Zimbabwe. Naam, utakubaliana nami, maji ni uchumi. Mahitaji ya maji yanaongezeka, lakini vyanzo vya maji haviongezeki. Vyanzo vya maji kwa maendeleo endelevu. Hivyo ni wajibu wetu kuvitunza.
Tanzania. Haya, twende tukaendeleze kazi kwa maendeleo yetu. Asanteni sana.